Karibu. Karibu Gratian.
Asante Mwaipaya, nawashukuru sana. Nachotaka kusema ni kwamba yani matatizo haya ambayo yanatusibu mwarobaini wake ni katiba. Nimesikia watu wanasema kwamba sasa katiba iliyopo na yenyewe ni nzuri, mbona haitekelezwi? Haitekelezwi, lakini na vipengele ambavyo vinafanya isitekelezwe. Kwa mfano, rais anapokuwa amefanya makosa anajua kwamba hashtakiwi. Tukiwa tumetengeneza katiba ambayo inaruhusu rais ashtakiwe, rais ataanza kuwa na adabu. Hivi vyombo vingine unavyoona wanazidi kujiongezea huu fulani hata shtakiwa, fulani hata shtakiwa, na IGP kesho kutwa utasikia wanasema hata shtakiwa. Yaani ni kuzidi kutengeneza uharamia usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba tunataka katiba hata mnayotaka kwanza hii iliyopo ni nzuri, ni nzuri kiasi gani? Kwa sababu uzuri unaousema ndio unaowaruhusu sehemu waendelee kunyanyasa watu. Uzuri wanaosema ndio unao rais awe na mamlaka yasiyokuwa na mwisho. Tunataka katiba hivi, vitu vyote ambavyo tunaongea hivi, vyote tunavyoongea hivi, kuingia kanisani, sijui kuingia kwenye Sunday school, sijui nini, haviwezi kusaidia. Ni kwenda kwa bwana mmoja nikakuta ana fimbo fulani anaificha nyuma ya mlango, nyuma ya mlango wa sebuleni. Hivyo iangalia fimbo ile imeshakomaa sana, yani anayo kwa miaka hata 5 au 6. Nikamwambia hicho ulichoficha nyuma ya mlango nini? Akasema ni silaha yangu ya kutunza amani nyumbani kwangu. Nikamwambia unatunzaje amani? Akasema mke wangu na watoto bila kuwapiga unafikiri wanaweza wakatulia, unawapiga. Nikamwambia sasa umewapiga mpaka fimbo hii imekuwa nyekundu hivi, yani imekomaa hivi, kwa nini hujajua kwamba hiyo fimbo haisaidii kuleta amani? Kwa sababu kama ungewapiga mara moja amani ikaja, ungeitupa fimbo hii, ingekuwa nyumba yako. Na sasa kama unaitunza chini nyuma ya mlango unakaa unatoa unapiga, unafikiri hujagundua kwamba fimbo hii imeshindwa kuleta amani? Sasa na Umoja wa Mataifa unaopeleka majeshi Afghanistan, unapeleka wapi, mara Kongo, mara nini? Yaani majeshi hayajawa suluhisho, polisi yetu haijawa suluhisho la matatizo. Tutafute kiini cha matatizo. Matatizo ni kwamba huyu rais wetu anafanya kosa afa anasema sijafanya kosa. Rais hafanyi kosa. Tumefanya watu wawe miungu. Katiba yetu ndio inafanya. Sasa ina katiba ina vitu vidogo vizuri, lakini hivyo vizuri vikikanyagwa, huyu anayevikanyaga katiba haimsemi tumfanyeje. Kwa hiyo mjadala wetu wote mwisho wa yote tutaishia kwenye katiba mpya, na katiba mpya tunayoisema, yaani mimi ninashangaa kwanza, hata hela zisingepotea wanaposema kwamba bajeti ya katiba ipo. Tuchukue ile ya maoni ya wananchi ambao ndio Warioba, tupeleke wananchi tupige kura, katiba ipitishwe, tuitangaze mlifikia wapi? Yalijadiliwa vipengele viwili, jadiliwa tunu za taifa, ikajadiliwa muungano, mambo yakashindikana. Sasa kilichojadiliwa nini? Unaanzia wapi? Hakuna mambo pa kuanzia, tunaanzia kwenye katiba ya Warioba ambayo ndio maoni ya wananchi na ndio kitu walichokitaka. Tupige kura wanaotaka na wanaokataa. Wanaotaka tutakuwa wengi, tuanzie pale. Rais ashtakiwe, mbunge afukuzwe akiburunda burunda, vyombo vyote vifanye kazi kwa haki. Sasa yani uliona juzi Marekani Floyd anamuua Marekani mweusi nani George Floyd huyu mzungu aliyomuua, unaona anapelekwa mahakamani. Unaona Zuma ananyea pipa debe kwa muda alafu anaachiwa, lakini yani rais atawale akijua kwamba kuna siku mambo yatanigeuka. Siro aongoze wananchi, apige mabomu, ajue kwamba kuna siku. Sasa sisi tunazidi kutegemea ICC kwamba labda ndio itakao kuja kuwapeleka, ni kwamba ndio itakao kuja kuwapeleka, lakini sasa inachukua muda kweli, na hao watu wanajua kwamba nchini mwao wanaishi vibaya, wanatesa watu, wanawatesa watu miaka mingi kabla hawajaenda ICC. Nilikuwa nawaomba wote mlio kwenye Club House, pamoja kwamba kuna na watu wengine ambao mawazo yao ni mgando kama wanaokataa kuchanjwa, tuhakikishe kwamba katiba mpya inapatikana. Katiba mpya ikipatikana ndio itakao tujibia maswali yetu haya tunaoongea kila siku. Mimi nafurahi kwamba platform hii inazidi kuamsha watu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea akaniambia, mwalimu, nilikusikia siku moja unaongea kwenye Club House, kumbe unaingia ukisema nitaacha kuingia wakati mimi ni rais, ni raia. Yaani mtu ambaye anasema kwamba yuko nje ya siasa ni ng'ombe, kwa sababu kama kungekuwa na ng'ombe anaishi tangu mwaka 60 asingejua Nyerere alishatoka na Mwinyi akatoka na Mkapa akatoka, angefikiri kwamba ni Nyerere bado. Sasa kama watu habari ya kubaki na mawazo yaliyoganda waondoke. Vijana wanaongea kila siku, watu wanaongea wenye akili zao wanaongea kila siku, wasikie tunachotakiwa kufanya kama taifa, wasikie tunachotaka kufanya, tuishi kama binadamu, sio kuishi kama mbwa wanapigwa mateke, wanageuzwa, wanalaza njaa, wanashinda njaa. Ule kuwa unaweza maisha ya gerezani saa hizi kwamba watu saa 9 wameshafungiwa, wanaambiwa saa 3 waache kuongea. Yaani ni vitu vigumu sana hivi. Sasa hajaeleza kama mle wanavyoacha kuongea kuna umeme au wanakuwa kugiza kama mende, hivyo vyote havijaelezwa.
Basi kwa leo naomba niishie hapo, lakini nawahimiza kwamba katiba mpya haina mjadala. Katiba mpya ndio itakayotutoa huku tuliko kupeleka watu wakaacha kulala, wanaogopa kwamba usiku nitakamatwa, nikiongea kwenye club house nitakamatwa. Yani ndio tulikofikishana hapo, lakini anayekufikisha ni Mtanzania mwenzako, au tuseme Nyerere aliwahi kusema kwamba kaburu ni kaburu tu, hata angekuwa na rangi nyeusi. Kwa hiyo hata mtu anaweza kuwa rangi nyeusi, lakini akawa mkatili kuliko hata mzungu. Sisi tuliwafukuza wazungu, lakini tuna wazungu weusi ambao na wenyewe wanatakiwa katiba iwapige pini. Asante sana.
Asante, asante sana, asante sana Gratian. Unaweza kujitambulisha watu wakujua unazungumza naye, itakuwa ni vizuri zaidi.
Mheshimiwa Mwaipaya, Mheshimiwa Mwaipaya,
Yes.
naweza nikamuuliza mzee wangu Mkoba hapa hii kusema kwamba madai ya katiba yatulie kwanza tujenge uchumi, yeye anasemaje kwanza hiyo maoni yake kuhusu kusubiri kujenga uchumi?
Mimi ningependa kabla hajajibu ajitambulishe, watu wajue ni nani ishawahi kuwa nani, itakuwa ni vizuri. Karibu sana Gratian. Gratian, kama unazungumza nyuma ya mic, hujawasha mic yako.
Halo?
Hapo sawa, mzee Mkoba, karibu sasa.
Unasikika vizuri?
Nasema mi naitwa Gratian Mkoba, ni mwalimu lakini mwalimu mstaafu. Niwahi kuwa kiongozi wa wafanyakazi katika chama cha walimu, lakini niwahi kuwa kiongozi wa shirikisho, rais wa shirikisho TUCTA. Madhira nayajua ya wafanyakazi, madhira ya wananchi nayajua, na nachojaribu kusema kwamba huwezi kusema kwamba najenga uchumi kwanza ndio nije nilete katiba. Marekani walivyotaka kuleta katiba yao hawakujenga uchumi kwanza. Wangejenga uchumi kwanza, wangeacha Mwingereza aendelee kujenga uchumi Marekani, kwa sababu walikuwa ni koloni lile. Lakini ukitaka kufanya kitu huwezi ukasema kwamba nimalize hiki nikikimaliza, kwa sababu hii ratiba ya kujenga uchumi hatujaambiwa tunajenga uchumi kwa miaka mingapi. Tunaweza tukajenga uchumi mpaka Yesu akarudi hapa, kwa sababu ukijenga flyover moja, ukienda Afrika Kusini unaona kuna flyover kama 30, 40, 50. Ukienda China kuna mamia ya flyover. Sasa ukijenga mbili, hatusemi hatujajua kama unaishia kujenga mbili. Ukimaliza tozo ya simu utasema na wenye viatu vizuri waanze kutoza, nataka kujenga uchumi. Utatoza, utajenga uchumi mpaka lini? Tulete katiba itakayofanya utakachoamua kiwe interrogated, kiwe question, na tuwe na mahakama ambayo ni huru na imepewa uhuru na katiba, kwamba rais mwenyewe anapelekwa mahakamani. Ukileta vitu ambavyo sio vyenyewe ujue kwamba utavilipia gharama. Sasa hizi kuna watu ambao hawalipi gharama. Gharama nataka kusema kwamba tulete katiba ambayo itafanya kila mmoja alipe gharama kwa matukio au vitu atakavyovisababisha ambavyo ni vya madhara. Lakini saa hizi katiba tulionayo inaruhusu watu waendelee kufanya wanavyotaka bila kuwa na kitu ambacho kinawadhibiti.